Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Umecheza vizuri sana kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mlionekana kama vile timu iko down, kama vile kwa mnawatafuta ili mpige counter attack. Ndio ilikuwa njia yenu ama ilikuwa ni nini hasa?
Hiyo ndio game plan. Maana ukiangalia Simba huwezi kimbia nao. Kipindi cha kwanza wameanzisha midfielders wote, hakuna striker hata mmoja. Nikamwambia vijana wangu lazima tuangalie mwanzo njia ya kudhibiti. Maana ukiangalia wanachezesha midfield yote, itakuwa mipira mingi sana ni katikati. So nimwambia vijana wangu tuje tujiorganize, tuwe shape ya timu ile ikishapatikana, then next wataanza kutoa midfield hao, tutapata mwanya kucheza, na ndio imefanyika.
Mechi tatu mnafunga magoli 6. Unajisikiaje katika moyo wako wakati mwanzoni mwa ligi ulikuwa unasuasua na ulionekana kama vile unaanza kukata tamaa?
Mwanzo kila nitasema narudisha tena shukrani zangu kwa vijana, maana wamefanya kazi kubwa na nimekuwa nayo passion, na kila nasema ni nimeanza kuona kuwa kwa mazoezi unaona kitu wanafanya katika game, unakuja mechi ya biashara ndio ya kwanza ile, nimeona kitu wanafunga, na so sikuwa na uoga wote. Niliwaambia tu vijana wangu mwanzo shape ya timu tu defend mwanzo goli zetu, tusiconcede goli mapema, then kipindi cha pili tuweze kutumia nafasi. Najua tutapata chance na tumepata, tumetumia.
Nakushukuru sana.
Asante brother.
Francis Baraza huyo akizungumza nami akionyesha kile ambacho amekifanya katika mchezo huu dhidi ya Simba Sports. Kwa upande wangu wa kushoto, upande wa Simba, benchi nzima la ufundi limekataa kuja kuzungumza nasi kuelezea kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90. Jina langu Masudi Ramadhani Lihenye, narejea kwake Hashim Ibwe kuhitimisha matangazo haya jioni ya leo.
Imekwisha na ilikuwa ni tamu nzuri aina yake kuiona Simba Sports Club bado wako nafasi ya pili wakiongeza alama moja kwenye msimamo, ni alama 20, wanabaki na alama zao zile zile 25, lakini Kagera wanachupa nafasi moja ikiongeza alama 3 na wanafikisha alama 16. Mwisho wa siku ni wao ambao wameweza kutumia vizuri uwanja wa nyumbani. Mimi ni Under 17 Hashim Ibwe kwa niaba ya timu nzima Azam Sports HD live kutoka Kaitaba. Ni full time, Kagera 1 Simba 0. Asante na kwaheri.